Sikia hiyo habari mpya ambayo imesambaa mjini.
Habari gani hiyo?
Abunuwasi alikuwa ameenda kwa Sultan. Kulikuwa na mzungu ambaye alitaka atafsiriwe lugha. Abunuwasi akafanya tafsiri ya uongo, hivyo akapewa adhabu na Sultan kwa kuchapwa viboko 100.
Hiyo habari sijaisikia popote. Ni wewe ndiye unanieleza. Ndiyo maana namwona Abunuwasi yuko na huzuni.
Mwache apambane na hali yake. Aliyataka mwenyewe.
Yule pale Abunuwasi. Namhurumia sana. Sijui jamii itasemaje. Kwani ni kitu gani ambacho haswa kilimfanya hadi amdanganye sultani?
Tamaa yake ya pesa. Alimuona mzungu amemletea zawadi sultani, hivyo akaona atumie uongo ili apewe yeye.
Kama hayo ndiyo aliyafanya, basi itabidi apambane na hali yake. Aliyatafuta mwenyewe. Waswahili wenyewe husema mtoto akililia wembe mpe.
Siamini kitu ambacho kimetokezea. Yaani Sultani rafiki yangu, tumekuwa marafiki tangu zamani. Rafiki wa toka ni kutoke. Leo kwa sababu ya pesa ameniona nitie adhabu. Ameamua kunichapa viboko 100. Mimi siamini kabisa Abunuwasi naweza fanywa hivyo. Sultani, Sultani umeniharibia sifa zangu. Mimi iko nasifika sana hapa mjini. Lakini saizi kila mahali nikienda, kila mtu ananizoma kwa sababu nimepigwa viboko 100. Na kisa ni nini? Ni hizo pesa ambazo zilikuja na mzungu. Mzungu mwenyewe hana lolote, hana chochote. Mimi niko na huzuni sana. Sijui nitafanyaje. Sultani ameniaibisha kabisa. Mke wangu atasemaje akisikia kuwa nimechapwa viboko 100 mbele ya hadhira? Ni aibu ilioje mimi. Siamini kabisa.
Ah, mume wangu, mbona leo una huzuni hivyo na umesimama muda mrefu hapo, kwani shida iko wapi?
Mke wangu, yale ambayo alionipata, sijui hata nieleze vipi.
Kwani kunaendelea nini na umekuja na mazuri gani kutoka kwa Sultan?
Sina mazuri yote ambayo nimekuja nao. Chenye nimekuja nacho ni huzuni tu.
Haya basi tuingie ndani unielezee.
Haya sawa, nakuja.
Haya yote ndio yaliyokupata mume wangu.
Haya ndo alinipata. Saizi kila mtu kule mjini ananicheka.
Wale ambao wanakucheka mume wangu hawajui kama wewe ni Abunuwasi na utarejesha zile zile sifa zenye ulikuwa nazo.
Nitazirudisha vipi na kila mtu ananicheka?
Kuna mbinu ambazo nataka utumie.
Mbinu gani hiyo?
Utaenda kwa klabu, utawaambia kuwa zile fimbo zenye umechapwa ni kuzidisha urafiki.
Mimi nimelewa. Hakuna mtu yote hapa ataniambia kitu. Mimi naitwa Abunuwasi. Rafiki yangu ni Sultan na tumetoka mbali sana mimi na yeye. Hakuna mtu yote anaweza niambia chochote. Kwa hivyo mimi ni Abunuwasi. Watu wananisengenya lakini sina wasiwasi wote. Wananisengenya sababu ati nilichapwa kwa sababu ya pesa. Mimi pesa hazinitishi. Hata leo nikipata pesa kiasi cha rupia 99 siwezi chukua hadi ifike 100. Mimi naitwa Abunuwasi, pesa hazinitii wasiwasi. Ile kichapo ambacho Sultani amenipa nilikuwa tu kwa ananisalimia, lakini haikuwa mambo ya pesa. Kwa hivyo nyinyi hapa msione mimi ni hivi hivi. Unaona natishiwa na pesa. Pesa si kitu kwangu. Siwezi okota pesa hivi hivi. Hata unipe rupia 99 siwezi chukua hadi zifike 100. Hebu na nyinyi mnaniangalia nini? Kaeni mbali. Mhudumu, hebu niongezee chupa nyingine hapa. Acha mimi niende zangu nyumbani. Nimechoka na hii baa yenu. Bia zake hata hazina ladha, hazinileweshi. Pesa niko nazo, lakini bia ndo hii, hakuna mali inanilewesha. Sasa mimi acha niende nyumbani. Mhudumu, umeshindwa na kazi hapa.
Kama umeshindwa na kazi wewe nenda nyumbani. Achia watu wengine washikilie hii kazi. Acha mimi niende, na nimeenda hivi.
Boris, leo pia umekuja eh? Yaani wewe hakuna siku utakosa kwa hapa. Nipe mazuri.
Mimi sina mazuri yote. Niko tu hapa na kunywa kinywaji changu kisha nikitoka nenda zangu.
Nimepishana na Abunuwasi. Leo pia amekuja hapa kulewa. Namwona amelewa chakari. Kwani alikuwa na mambo gani? Hayuko na msongo gani ya mawazo? Kwa sababu ametoka hapo nje nasikia anapiga makelele sana. Anatajwa pesa pesa. Kwani yuko na shida gani? Ulisikia akiongea kitu gani hapa?
Mi hata simuelewi huyu Abunuwasi. Alikuwa tu hapa na alikuwa anaongea ongea tu akifokafoka, na kile ambacho nilikuwa nimemsikia akizungumza sana ni kuwa anasema kuwa yeye vile viboko ambayo alikuwa amepewa na sultani kwa tu ni za kirafiki, kwa anamsalimia, na yeye na sultani ni marafiki. Na pia aliongea kitu kingine, anasema hata saizi ukimpatia rupia 99 hawezi chukua, yeye shida zake si pesa. Anasema yeye labda umpatie rupia 100 ndo anaweza kubali, hata hizi okote ya rupia 99.
Hivyo ndo alisema Abunuwasi. Una uhakika?
Mimi nina uhakika, hivyo ndo nimesikia akiongea. Sasa sijui kama ni kweli ama ni uongo.
Kwa hivyo unasema mimi nikimwekea rupia 99 kwa nyumba yake pale nje haizi chukua mpaka zifike 100?
Ni hivyo amesema kitu kama hicho, lakini mimi sielewi.
Wewe Boris, wewe una uhakika chenye unachoongea?
Na uhakika, hata muulize huyu hapa ambaye yuko naye, tumekuwa tukimsikiza Abunuwasi akiongea maneno yake ambayo hatuelewi.
Umenipatia wazo. Ngoja nikajaribu kumpima imani ya Abunuwasi, tumsikie atafanyaje. Taenda nyumbani kwake niweke rupia 99 kisha nione kama atazichukua ama hatazichukua.
Haya, wewe ni sawa, kajaribu tu, lakini si tuko hapa, si ukaribie tu endelee kunywa hii bia ni nyingi kwangu, si uchukue hata kama ni chupa mbili.
Mi hata sijisikii. Ngoja nitoke sasa hivi niende pale kwa Abunuwasi niangalie kama nitamfanyia huo mtego.
Ni sawa basi, kabahatishe.
Haya. Hiki baba kina rupia 99. Nitakichukua nichike pale kwa mlango wa Abunuwasi. Najua Abunuwasi akija tu atakiona na pale ndani ataona hizo pesa. Nataka kumwangalia kama atazichukua hizo pesa ama atazichukua. Mimi acha niende saizi kuziweka nisije nikaonekana na mtu yote.
Lo, yale ni macho yangu ama nini? Si pale naona ni kibaba kile, na ni kama ni kibaba kona pesa. Leo tumefaulu, mtego umefaulu, umeshika. Huu mtego umemshika nani? Na hizi pesa zinakaa zimekamilika.
Hizi pesa ni 99, rupia 99. Hebu tuone yule ambaye atakayekuja aseme hizi pesa ni zake. Hizi pesa nashukuru Mwenyezi Mungu ameniletea, na hiyo rupia moja nimemwachia Mwenyezi Mungu kama deni. Siku nyingine ataweza kuniletea.
Abunuwasi wewe, umenionea rupia zangu 99. Nilikuwa nimezisahau hapo kwa mlango wako. Umeona rupia zozote?
Nimeona rupia. Hizi rupia ni zangu, zilikuwa hapo kwa mlango na niliziacha hapa kwa mlango.
Hapana. Wewe kule kwa klabu ulisemaje? Ulisema ukiokota rupia 99 huwezi kuchukua hadi zitimie 100.
Mimi sijui nachoongea bwenyenye, ila ninachojua hizi pesa zilikuwa hapa hapa na ni zangu, ni 99 na ni zangu, na huwezi sema ni zako. Hauna ushahidi wote kwa hizi pesa ni zako.
Mbona Abunuwasi mambo yako hayaeleweki? Ama unataka twende tena kwa sultani? Na unajua tukienda kwa sultani viboko ni vile 100. Ushavisahau Abunuwasi.
Nitavisahau vipi? Kama unataka twende kwa sultani ni sawa twende, lakini najua hizi pesa ni zangu, ziko kwa nyumba yangu na nilikuwa nazijua ni zangu.
Hapana, basi twende kwa sultani.
Kabla twende kwa sultani lazima ufuate masharti yangu. Kuna mambo ambayo lazima unifanyie ili na mimi niweze kwenda kwa sultani ikiwa niko sawa.
Mambo gani haya?
Twende, nitakwambia ni mambo gani.
Twende.